Ambaye ndiyo muweza wa kila kitu, fa'alun lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye maisha yetu iko ndani ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, yule ambao kwamba akitaka jambo lolote uliambia kuwa na likawa kwa amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salamu zimwendee kipenzi chetu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairi khalqillah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula ametuambia ndani ya kitabu chake kwamba huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kiigizo chema kwa wale ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanajua kwamba ipo siku wataenda kukutana na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifia, wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tabia zako ziko juu, tabia zako ni za kuigwa, tabia zako hazina mfano ambaye yeyote anaweza kumfikia Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alirakiz, yani alitilia mkazo sana kuhusiana na tabia ili kujenga umma ambao kwamba utakuwa ni husnul muamala baina ibn adama, baina ya wanadamu wengine. Ndugu Waislamu, idhini Maula Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza hutuba yetu kuzungumzia kuhusiana na ghadhab, kukasirika ama hasira. Uislamu umezungumzia nini ndani ya hasira? Wanadamu tumeumbiwa na hasira, na hasira hizi mara nyingi zinatokamana na nguvu za sheitani laini. Kwa hivyo Uislamu umetupatia direction gani ili kucontrol ile anga yetu ambayo kwamba tuko nayo? Japo sisi ni binadamu, hatuwezi kukosa kukasirika, lakini limit yake ni wapo ambao kwamba yafaa tushike mashiko yetu ili tuweze kwenda chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia awanasifu wacha ambao kwamba ni waja wema, walladhina idha asabahum baghun yantasirun, wale ambao kwamba wanapokuwa na jambo ambalo kwamba haliwapendezi basi wananusurika kutoingia katika majanga ya kupigana ama ya kugombana na hasira nyingi ambao kwamba zitakuja kuleta madhara mengi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingine atuambia walladhina yajtanibuna, wale ambao kwamba wanajiepusha, Waislamu ambao kwamba wanajiepusha na madhambi makubwa, wanajiepusha na madhambi alkabair na shirka na kadhalika, na walfawahisha, na uchafu wa zina. Walladhina, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ambao wanakuwa na kucontrol ile anga yao ama kukontroli zile hasira zao. Wanapokuwa na hasira, basi wanakuwa na limit fulani, kujua kwamba ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, wanapokuwa wamekasirika wanakuwa wepesi wa kutoa msamaha. Wanapokuwa wana hasira, basi wana relief ile hasira haraka na kupeana msamaha. Hiyo ndio sifa katika sifa ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, sisi sote ni mashahidi. Hasira imeleta maangamivu makubwa. Kuna watu jamaa ambao kwamba ameweza kumaliza familia kwa ajili ya hasira. Kuna wale ambao kwamba amepoteza kazi yao kwa ajili ya hasira. Hasira si jambo nzuri ambao kwamba Muislamu huwa nayo na kushindwa kucontrol kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wajazau sayyi'atun sayyi'atun mithluha, mfano wa ubaya ni ubaya mfano wake. Ikiwa ubaya wako ni wa hasira, moja kwa moja utapata mtu anamalizia hasira zake katika hali mbaya. Yaani kila anapokuwa ashamaliza hasira zake, basi anamwambia wallahi, singefanya hivyo, hata siamini kwamba mimi nilifika kiwango hicho, lakini nilikuwa na hasira. Lakini baada ya kuwa ashajiletea matatizo makubwa sana maliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman afa, Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Sisi binadamu twakosa, twakosa na twakosewa. Mwenyezi Mungu anatuambia faman afa, yoyote ambao kwamba atakayekosewa na akasamehe, faman afa wa aslaha fajru ala Allah, yule ambao kwamba atakayekosea ama akakosea mwingine na akatoa msamaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula anamwahidi kwamba atampatia ajiri kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu innahu la yuhibbu adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi watu ambao kwamba ni madhalimu, ambao kwamba wanaacha mlango wa hasira zinatawali nafsi zao mpaka wanafanya ifsad katika ardhi bila wao kujitambua. Vile vile pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur, yoyote ambao kwamba atakayekuwa na subra juu ya hasira, juu ya maudhi ambao kwamba atakayopewa na Mwenyezi Mungu, yule ambao kwamba atakayesubiri kwa kera ambao kwamba atakazozipata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kwamba hii ni hali ya maisha. Hasira ama kukosewa ni moja katika njia ya maisha ya binadamu, isipokuwa kinachohitajika ni kuikontrol hasira kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, jambo la kwamba ni mbaya halitoshani ni lema. Mtu akiwa unafanya jambo ambalo kwamba ni khairi haliwezi kuwa sawa na jambo ambalo kwamba ni la shari, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idfa'u billati hiya ahsan, basi unapofanya jambo lolote basi fanya jambo ambalo kwamba ni nzuri. Ukitoa decision ambayo kwamba make ile decision ambayo kwamba italeta manufaa, usilete ile decision ama uamuzi ambao kwamba mwisho utakuwa na nadam, utakuwa ni majuto mbele ya Mwenyezi Mungu fi dunia wal akhira, utapata majuto katika dunia hii na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa idha alladhi bainaka wa baina adawatun kaannahu waliyyun hamim, yule ukiwa na uadui na mwenzako na ukamsamehe, ukatoa msamaha, kaka yangu nishakusamehe pamoja na mapungufu ya kibinadamu yale ambayo kwamba uliyokosea, nimekusamehe ndugu yangu. Utaamkia kesho ndiye atakuwa rafiki yako wa karibu. Lakini lau kama utaweka hasira ndani ya moyo wako, unamwambia kwamba mimi na wewe fi dunya wala akhira hatutasuluhishana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi alazim, itakuwa ni kero kubwa na utapata hasara kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambie wama yulaqaha illa alladhina, hawakutana na mambo kama haya. Mtu haingii katika fungu la kutoa msamaha isipokuwa yule ambaye kwamba dhu hadhin adhim, yule ambaye kwamba ana heshima kubwa ya uchamungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa imma yanza'annaka min ash-shaytan naz'un fasta'idhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lau kama tutapandisha na hasira, jua kwamba ni shaitani ndiye anakupandisha. Ukiona hasira zako zinaenda juu, zikontrol kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hasira ukitaka, hasira ni sehemu kama moto. Yaani mtu anapokuwa na hasira utamuona appearance yake amebadilika, uso umekuwa tofauti unavyomzoea. Nini ambapo kwamba imepandisha? Ni ile ikdi ya sheitani ambayo kwamba amepandisha mpaka hawezi hata kujitambua. Kuna mtu anaweza kukasirika akawa na hasira hata kuongea hawezi, akijaribu kuongea maneno haitoki, kutokamana na nini? Na ule moto ambao kwamba ametiwa na shaitani rajim. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa imma yanza'annaka min ash-shaytan naz'un fasta'idhu billah, wakati shaitani anapokuwa anakupandisha pressure ya hasira, muombe Mwenyezi Mungu na mujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula, kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahu huwa samiul alim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia na mwingi ambao kwamba ana ilmu ya kila kitu. Ndugu Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuhusiana na mambo ya hasira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laysa ash-shadidu bis-sur'ah, laysa ash-shadidu bis-sur'ah, laysa ash-shadidu bis-sur'ah. Mwenye nguvu si yule ambaye kwamba ana nguvu za kupigana au za kupigana mieleka. Mtume ametuambia Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mtu ambao kwamba mwenye nguvu si yule ambao kwamba ana nguvu ya kupigana, kuingia katika boxing, kuingia katika hali gani ya vita, lakini yule ambao kwamba ni mwenye uwezo mkubwa, mwenye nguvu, alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, yule ambao kwamba anaikontrol nafsi yake wakati anapopandishwa na hasira. Kwa hivyo mtu ambao kwamba ana nguvu si yule ambao kwamba unamuona amejenga misuli, la, yule ambao kwamba amejenga misuli sawa sawa ni yule ambao kwamba anapopata na hasira anaikontrol, haiachii nafasi. Ndugu Waislamu, hayo ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Sulaiman bin Surad radhiyallahu anhu. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hasira anatuambia kwamba wa an Sulaiman bin Surad radhiyallahu anhu qala kuntu jalisan ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba anasimulia jinsi alivyokuwa amekaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jalsa yake. Warajulani yastabani, wakatokezea wanaume wawili wakiwa wanarushiana matusi, kila mtu anamrushia mwenzake matusi. Wa ahaduhuma kad ihtamarra wajhahu, na mmoja ambao kwamba alikuwa anasukumiwa matusi mpaka uso wake ukawa umekundu, jana hasira zikampanda kutokamana na mashambulizi ya matusi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wantafakhat audajuhu, anasema kwamba mashavu yake yamefura na vile vile pia yani uso wake umebadilika kutokamana na kathratil ghadab, kutokamana na wingi wa hasira ambao kwamba alikuwa nayo mwenzake. Faqala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa akasema, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhaba anhu ma yajid. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi ninajua neno ambalo kwamba lau kama mmoja wao atasema hasira zao zita cool down. Mtume akasema kwamba mimi najua neno ambalo kwamba leo kama atasema mmoja katika wao, leo kama atalitamka neno hilo, hasira zao zita cool down, kila mtu atarudi normal. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, Mtume sallama qal a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lau kama mmoja wao angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, zile hamaki za hasira zitarudi chini. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatupa dawa ya kukontrol hasira zetu. Kwa hivyo qalu lahu inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala tata'awadhu billah minash shaitani rajim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kila mmoja ambao kwamba ana hasira ajilinde kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu Waislamu, hii ni dawa ambayo kwamba lazima tueneze katika familia yetu, tuwajulishe, tuambie kwamba dawa kuu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu cha Allah, ndani ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukipandwa na hasira tukithirisha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Almashru' ilivyo sheria, ndugu zangu Waislamu, ukitaka kupunguza hasira, angalia mambo ambayo kwamba tutakayotaja. Jambo la kwanza, lilinsani idha ghadaba ayabisa nafsah, mwanadamu anakuwa anatakana anapokuwa na hasira ajaribu kukontroli nafsi yake. Jambo la kwanza, wayasbira, na awe na subira, wayastaidhu billah, na jilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala minash shaitani rajim. Wa yatawadha, ikiwa una hasira, ikiwa hasira zimekupanda, chukua udhu. Ulikuwa na hasira, tawadha, ila hasira itapungua kutokamana na udhu. Ukiwa unaona hasira zako zinapanda, shika udhu kama ulikuwa hauna udhu. Fa innal wudhu yutfi'u al-ghadab, hakika udhu unazimisha, unarudisha ile joto ya hasira inarudi chini kwa ajili ya nguvu ya udhu. Wa in kana qa'iman falyaq'ud, ikiwa ulikuwa unagombana na ulikuwa umesimama, keti chini, tulia. Ulikuwa unagombana, hasira zimekupanda na huku umesimama, keti chini, Zitapungua. Na ikiwa ulikuwa umeketi, basi jilaze kidogo, zile hasira zitaweza kupungua, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajula qala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu mmoja ambaye kwamba alimkujia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ausuni ya Rasulullah, akamwambia e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nipe wasia, nipatie piece of advice ya Rasulullah, wasia ambao kwamba ni bora, wasia dhahabia, wasia ambao kwamba wa kidhahabu, wasiyatu mukhallad ila yaumi alqiyama, wasia ambao kwamba ikiwa mu'min ataushika wasia huo, wallahi alazim atasalimika fi dunya wal akhirah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike, usiwe mwingi wa hasira, na ukiwa mwingi wa hasira jikontrol. Akasema kwamba ni usia ya Rasulullah. Akaendelea Mtume akamwambia, la taghdab, la taghdab, faraddada mirara, akamwambia usikasirike, usiwe mwingi wa hasira, ambao kwamba hasira mpaka inafika wakati na kutawala, basi usiwe katika kiwango hiyo. Akawa anampatia kalamu mujiz, maneno madogo sana, innama utitu jawami alkalima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa maneno madogo, lakini maana yake ni makubwa. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, anatuambia wa iyyakum wal adhab. Mtume anatuambia wa iyyakum wal adhab, jiepusheni na hasira nyingi. Iyyakum wal adhab fa innahu jamratun tatawakkadu fi fuadi ibn adama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia jiepusheni na hasira, kwa sababu hasira ni moto ambao kwamba unaowashwa na sheitani ndani ya vifua vya binadamu. Mtume anatuambia iyyakum wal adhab, jiepusheni sana na wingi wa kuwa extreme katika anga, extreme katika ghadhab, kwa sababu hasira hizo ni moto ambao kwamba unawashwa na nani? Unawashwa na sheitani rajim. Akasema kwamba alam tara ila ahadikum idha ghadiba kaifa yahmaru ainahu. Mtume akauliza, hamuoni mmoja wenu wakati anapokuwa na hasira macho yake hupinduka yanakuwa mekundu kwa ajili ya hasira? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatuuliza, utatfa ala audajahu, mashafu yake yanafura na uso wake unabadilika, sura yake ya kimwili inabadilika. Fa idha ahassa ahadukum bi shay'in min dhalik falyatajihu, mmoja wenu akiwa anasikia hali kama hiyo, amefika katika daraja hilo, basi kama alikuwa amesimama akae, kama alikuwa amekaa jilaze kidogo kwa ajili ya kupunguza hasira. Kauli ya mwisho ya Nabiullah Isa alayhi salatu wasalam, Nabii Isa alayhi salatu wasalam aliwahi kumwambia Nabii Zakaria alayhi salatu wasalam, akamwambia qala Isa alayhi salam li Yahya ibn Zakaria alayhi salatu wasalam, inni muallimuka ilman nafi'a. Nabii Isa alayhi salatu wasalam aliwahi kumwambia Nabii Yahya mtoto wa Zakaria, akamwambia nataka kukupa elimu ndogo lakini yenye manufaa, na kupatia piece of advice ambayo kwamba ina manufaa fi dunia wala akhira. Akamwambia wasia ambao kwamba nakupa, la taghdab, usikasirike, usiwe mwingi wa hasira ambao kwamba zitakuzidi hasira mpaka zikutawale. Faqala Zakaria, akasema Zakaria, wa kaifa li la aghdab, vipi nitakosa kuwa na hasira? Ni mimi ni mwanadamu, ni mimi ni mwanadamu. Mwanadamu hukasirika, mwanadamu furahi, hiyo ndio hali ya mwanadamu. Akasema kwamba idha qila laka ma fika, ikiwa mtu atakwambia lile ambalo kwamba unalo, akakwambia jambo la kwamba ni mbaya lakini unalo, akamwambia kwamba atakuwa amekukumbusha dhambi yako, istaghfirillah. Kamwambia ikiwa mtu atakuambia jambo ni kwamba ni la ukweli lakini limekuuma, kulil haq wa in kana murra, sema ukweli hata kama ni uchungu. Sasa ule uchungu ambao kwamba atakaupata, ikiwa ni uchungu huwa ambao anao, Nabii Isa alayhi salatu wasalam anamwambia utakuwa umekumbusha dhambi ulionayo, na istaghfir kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha qila laka ma wa idha qila laka, akasema kwamba wa in qila laka ma laysa fika fahmidillah, ikiwa unaambiwa jambo ni kwamba huna, umepewa.
Umetuhumiwa kwa jambo la kwamba uko innocent, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutahirisha na ile tuma ambao kwamba utakuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, waqala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walkadhimina alghaidh wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya kitabu chake wale ambao kwamba walkadhimina alghaidh, wale ambao kwamba wana control hasira zao. Mwanadamu ana hasira, lakini ana control, anapiga nafsi mpaka anaona yuko sawa. Wala afina 'anil nas, na watu wakimkosea ama mtu akimkosea anakuwa mwepesi wa kumsamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wale ambao kwamba ni muhsinin, waja wema. Ndugu Waislamu, nukta muhimu sana katika maisha yetu, sote ni binadamu na tukosea, sote ni binadamu na hasira zinatupanda zinashuka. Lazima la muhimu tukontrol hasira kutokamana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuweke ucha Mungu na kuleta istighfar kwa wingi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, ili tuweze kufaulu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawla hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat min kulli dhanbin wa atubu ilayh.